Kwa niaba ya Halmashauri ya Wilaya ya Kati kwa kushirikiana na wenzetu wa TAMWA na Milele Foundation, nachukua fursa hii kuwaalika wajasiriamali na wafanyabiashara wote ndani ya wilaya na nje ya wilaya kushiriki katika maonyesho ambayo ya biashara ambayo tutayafanya siku ya tarehe 28 na 29 katika viwanja vyetu vya Dunga mbele ya ofisi ya mkuu wa wilaya. Nawaomba sana wajasiriamali wote ambao wako ndani ya wilaya na nje ya wilaya kutumia fursa hii kwa kuja kutangaza biashara zao. Siku hiyo kutakuwa na fursa za kibenki. Tuna washiriki mbalimbali ambao watakuwa wameshiriki katika siku hiyo, wenzetu wa NMB, Barclays Bank, ZSSF, Vodacom, Halotel na Subtechnology. Tutakuwa nao katika shughuli hiyo kwa siku hiyo. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba fursa nyingi zitakuwepo siku hiyo, mbali na kuuza bidhaa, lakini pia kutakuwa na huduma mbalimbali ambazo zitapatikana. Kwa niaba yangu binafsi, naomba wananchi mshiriki katika maonyesho hayo ya biashara. Tunawahakikishia usalama wenu ndani ya wilaya kwa muda wa siku zote mbili ambazo mtakuwepo ndani ya wilaya hii. Asanteni sana.
Mchakato, lakini nadhani tunaweza tukapata zaidi ya wanavikundi hata 100, kwa sababu mara nyingi wanafanya kazi kwa kushirikiana, na siku hizi wana kitu wanaita clusters. Kwa hiyo kwa mfano kama huu sisi watu waweza pia tu kuna vikundi zaidi ya 180. Kwa hiyo watakuja hata wawakilishi ambao hapo tunazungumzia wanawake karibu 3,000. Yeah. Sasa mpaka sasa hivi wameshathibitisha wengi sana, na nilikuwa nataka niongeze tu kitu kidogo hapa kwamba hii fursa imekuja kwa sababu tunajua wengi kwamba nchi yetu sasa hivi imejikita katika kupambana na kupunguza umaskini, na tuna Mkuza 3 ambayo si siku nyingi ambayo umezinduliwa, na huu kwa kweli unahitaji jitihada za wadau wote kuhakikisha kwamba unafikiwa. Lakini hasa tunasema katika mambo ya umaskini, wanawake wako umaskini sana, na tunaelewa umuhimu wa wanawake katika kuziendeleza familia, kuzijenga kuwa imara, lakini pia wanahitaji kupewa msukumo hasa wa kufanya biashara. Na kwa kweli biashara wanafanya kwa kiasi kikubwa sasa hivi, lakini bado kama mkuu wa wilaya alivyoeleza kuna tatizo la masoko. Sasa je, masoko hayo wanayapataje? Kweli wanachakarika wao wenyewe, lakini bado tunahitaji kama wadau kuwarahisishia pale ambapo wanaweza wakauza vitu vyao kwa kiurahisi zaidi. Kwa mfano kama tunavyoelewa umaskini unaeleza, na data hata za kipato zinaeleza kwamba kwa mujibu wa kupunguza umaskini ni kwamba wanasema kipato ambacho mwanamume anapata na mwanamke ni mara tatu. Kwa hiyo kwa wote anasema kwa wale walioajiriwa na kwa wale ambao hawajaajiriwa, kwa mjini na kwa vijijini, kwamba wanaume wanapata zaidi ya mara tatu ya wanawake. Kwa hiyo hii pamoja na kwamba wanaume watapata fursa za kuja, lakini kipaumbele kikubwa kinakuwa kwa wanawake. Yeah. Na kwa kweli bidhaa nyingi zinazalishwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amezungumza sana mambo ya mboga mboga, kweli zinazalishwa kwa wingi, lakini pia wanazalisha biashara hizi za mikono nyingine, mikoba, na siku hizi wanatengeneza mikoba mizuri mizuri.